أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo hii tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia taufik ya kuendeleza msururu na mlolongo huu wa darasa zetu hizi ambazo ni mahsus kabisa kuisherehesha au kusherehesha ujumbe ambao Al-Imamu Zainul Abidin alituachia, ujumbe ambao ni maarufu kama Risalatul Huquq. Taban, katika darasa iliyopita tuliweza kuangalia ni jinsi gani nafsi ya mwanadamu ina haki zipi. Tuliweza kuzidadavua kwa upana haki za nafsi ya mwanadamu. Nafsi yako kwako wewe haki yake ni ipi? Atakayerejea darasa ambazo zimepita inshallah atakutana na mada hiyo ambayo tulielezea kwa upana zaidi. Leo hii tunaingia kipengele chengine, kipengele ambacho kinaelezea haki ya ulimi, haqqul lisan, haki ya ulimi. Ulimi una haki zipi? Taban, lazima tufahamu ulimi ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu. Hatukatai kila kiungo kina umuhimu wake, lakini ulimi una umuhimu wa pekee kwa mwanadamu. Na kutokana na umuhimu huu tunamuona kwamba Al-Imamu Zainul Abidin anapo baada ya kuelezea haki ya Mwenyezi Mungu akaja akaelezea haki ya nafsi, sasa hivi anakuja anaelezea haki ya ulimi. Ulimi tabani tusiudharau. Unaweza ukauona kwamba ni kitu kidogo sana, ni kijinyama kidogo sana, lakini kina umuhimu mkubwa kwa mwanadamu kuliko viungo vingine vyote. Na ndio maana maneno ambayo yananukuliwa kutoka kwa hukamaa wanapouzungumzia ulimi, wanasema kwamba ulimi jurmuhu, yani jirmuhu saghir, juta lake lile la ulimi ni dogo, walakin jurmuhu thaqil, ama makosa ambayo yanatokana na ulimi ni mazito. Al-lisan jirmuhu saghirun wa jurmuhu thaqil, kwamba ulimi tunapokuja kuangalia, tukisema tuuangalie kwa kaifia iliyokuwepo, jinsi ile shakli yake, tunaona kwamba ni kanyama kadogo tu, lakini madhara yanayopatikana kutokana na ulimi, ulimi unaweza ukasababisha ulimwengu mzima sasa hivi ukateketea, ulimwengu wote kwa ulimi tu, hichi hichi kiulimi kidogo ambacho tunakiona, unaweza ukasababisha ulimwengu wote. Unaweza ukasababisha kijiji na kijiji wakauana, nchi na nchi wakauana, kabila na kabila wasisemane miaka na miaka, wasiozeshane, wasialikane kwenye shughuli, wasizikane, kutokana na ulimi tu. Al-lisan jirmuhu saghir wa jurmuhu kabir. Kwa hiyo tunapokuja kumwona Al-Imamu Zainul Abidin anapomaliza kuelezea haki za nafsi, anakuja kuelezea ulimi, tusifikiri kwamba ni kitu kidogo. La, hivi ni vitu ambavyo vinaenda na marahil. Ulimi sio kitu cha kukidharau. Ulimi, kutokana na ulimi wewe utapata pepo Na kutokana na ulimi wewe utaupata moto. Alimamu Zainul Abidin sasa anatuelezea huu ulimi haki yake ni ipi? Anasema wa haqqu lisani ikramuhu anil khana wa ta'widuhu lkhaira wa tarku lfuduli allati la faidata laha walbirru binnasi wa husnu lqauli fihim. Hizo ni haki za ulimi ambazo Alimamu Zainul Abidin anazielezea, na sisi tutaanza kudadavua kimoja baada ya chingine, tutavielezea vyote. Nukta ya kwanza, Alimamu Zainul Abidin anatuambia kwamba haki ya ulimi ikramuhu anil khana, kuuepusha ulimi na mambo machafu. Alkhana katika lugha ya Kiarabu ina maana alfuhushu walbadhyu min alkalam, ni yale maneno machafu, ni yale maneno yasiyostahiki, ni yale maneno ambayo hayafai, vitu viovu viovu, vitu vichafu vichafu. Ulimi unatakikana uepushe na vitu vichafu, maneno ya ovyo. Watukufu wa Islamu, labda tujaribu tu kuangalia uovu wote ambao tumeuona katika huu ulimwengu. Asilimia kubwa ya uovu tunaouona katika huu ulimwengu chanzo chake ni maneno tu, ni maneno tu. Chanzo chake ni kalam, kalima. Tamko moja ndilo linaweza likasababisha uovu ambao utajaa katika ulimwengu. Tamko moja tu, na tamko moja linaweza likaleta sulhu, ulimwengu mzima ukapatikana. Mtu kutokana na kuongea tu, ni jinsi gani utakavyoongea. Almaru makhabuu tahta lisanihi. Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema kwamba mtu amehifadhiwa kwenye ulimi wake, akishaongea atajulikanwa kwamba yeye ni nani. Lakini muda wa kuwa umeongea, watu wanajiuliza huyu mtu ni vipi? Heshima yako utapewa, hakuna atakaye kubughudhi, hakuna atakaye kuja kukufedhehesha, kutokana kwamba umehifadhi ule utu wako na kunyamaza kwako. Kwa hiyo ulimi inatakikana uepushe na maneno yasiyostahiki. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaporejea katika Qur'an, Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara aya ya 263, taban la afwan, aya ya 200, naam, aya ya 263, Mwenyezi Mungu anasema qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Angalia leo hii daraja ya tamko, Mwenyezi Mungu tamko analipa daraja ipi? Mwenyezi Mungu anasema kwamba tamko ambalo ni jema, tamko zuri, alafu kwanza mukarana, Mwenyezi Mungu anakutanisha tamko zuri na maghfira, kumtaka msamaha, kumuomba msamaha. Mwenyezi Mungu anasema hili tamko ambalo ukilitamka ni zuri, Mwenyezi Mungu anasema hili ni bora kuliko hata sadaka, kuliko sadaka ambayo baadaye unakuja unaanza maneno machafu, unamsimbulia yule uliompa sadaka. Mwenyezi Mungu anasema la. Kwa maana nyingine, ukijiona hauna kitu cha kutoa sadaka, hauna pesa ya kutoa sadaka, hauna mali ya kutoa sadaka, sadaka yako ni nini? Ni tamko zuri. Ongea vizuri na watu, ongea vizuri na jamii, ishi nao vizuri. Na ndio maana katika riwaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasemaje? Alkalimatun tayyibatun madha sadaqa, tamko zuri ni sadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu tamko zuri linaleta nini? Maliwazo katika nyoyo za watu. La ilaha illallah. Linaleta uns, istinas, watu wanaliwazika na yale maneno yako mazuri. Watu wanaondoa fikra mbovu katika kichwa chao kutokana na maneno yako mazuri. Maneno mazuri ni sadaka.
Kwa hiyo tusiwe tu wenye kuleta kutumia ndimi zetu kutoa maneno machafu. Tusiwe ni wenye kutoa ndimi zetu kuleta maneno yasiyostahiki. Maneno machafu ni mengi. Kuna matusi, mtu kazi yako ni kutokana tu. Alfuhushu min alkalam, tumesema kwamba alfuhushu walbadhyu min alkalam, alkhana. Unakuwa unatoa matusi tu, haijulikani wewe kumtokana sawa unamtusi mtu au unatusi jamii au la, unatusi madhhabu maalumu au nini, haifai. Kwa nini tunajiingiza katika mambo ambayo hayana maana? Tunatumia ndimi zetu katika hali isiyostahiki. Leo hii utakapoingilia kuyasema madhhabu fulani vibaya, hivi wewe unaelewa waqiia wa hicho unachokifanya? Hawa na wewe nyote si mnategemea hii Qur'ani? Hawa wanasema la ilaha illa Allah na wewe unasema la ilaha illa Allah. Hawa wanasema Muhammadun Rasulullah na wewe unasema Muhammadun Rasulullah. Leo hii ni kwa nini una kazi ya kumtusi fulani huku na huku, maneno yasiyostahiki? Sababu yake ni nini? Ulimi tunautumia vibaya. Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi ana maneno mazuri sana, anasema la tusiu lafdh wa in dhaqa alayka aljawab. La tusiu lafdh, usije ukatoa maneno machafu, usitoe maneno machafu kumjibu mtu. Wa in dhaqa alayka aljawab, hata kama wewe utakuwa uko finyu kutoa, utashindwa kutoa jawabu, utashindwa kumjibu mtu, lakini usifikie hatua ukawa ni mwenye kumtolea maneno machafu. Mtu amekupa hoja, umeshindwa kutoa hoja yake, kubali, mimi sijaweza kujibu. Kwa nini unaanza kumkashifu? Kwa nini unaanza kumtusi? Kwa nini unaanza kumkebehi maneno yasiyokuwa na maana? Leo hii kwa sababu unajiona una popularity ya watu, una watu wengi wanaokusapoti, una watu wengi wanaokufuata nyuma yako, unajiona uko sawa. Hivi una uhakika gani kwamba uko sahihi? Hawa watu kuwa wengi ndio usahihi wako wewe uko hapo? Usahihi wako unapatikana kwa sababu ya kuwa na watu wengi waliokuwa nyuma yako. Unajuaje kwamba yule ambaye yuko peke yake ndio yuko sahihi? Una hakika gani? Kwa hiyo hata kama utakapoona kwamba mtu amekushinda kihoja, kaa pembeni. Wa in daqa alayka aljawab, hata kama jawabu kwako wewe litakushinda, lakini la tusiu lafdh, ulimi usiutumie vibaya. Mtume Muhammad anatutanabahisha kwa kusema kwamba aktharu khataya ibn Adam fi lisanihi, riwaya ambayo tumeisoma mara nyingi katika mihadhara yetu. Makosa mengi ya mwanadamu yanatokana na ulimi. Kwa nini leo hii tusichunge ndimi zetu, kuhakikisha ndimi zetu tunazitumia sehemu ambazo zinastahiki? Angalieni, ulimi ni kijinyama kidogo sana, lakini kina mambo mengi sana, mengi sana. Ndicho kinachoweza kumwadaa mtu ndani ya dakika chache kabisa, ukaenda ukafanya maasia mazito ambayo Mwenyezi Mungu hakuyatarajia. Ndicho kinachoweza kuleta fitina, kuhakikisha kwamba madhhabu fulani na madhhabu fulani hawapatani. Ulimi ndicho kinachoweza kukaa kumsengenya mtu ambaye aslan hata sifa hana. Ndicho kinachoweza kukadhibisha, kutunga urongo ambao unaweza ukasababisha mtu akauawa. Ulimi. Mtume Muhammad anasema inna a'dhama nnasi khataya yauma alqiyama aktharuhum khawdan fil batil, watu ambao wana makosa mengi siku ya Kiyama ni wale ambao wanajiingiza, wanatamka mambo ya batili, wanatumia ulimi wao kwenye kutamka vitu ambavyo sio vya sahihi, vitu vya batili, vitu vichafu, vitu ambavyo sheria ya Mtume Muhammad, dini ya Uislamu au vikubali. Tutumieni ndimi zetu nzuri, tutumieni ndimi zetu vizuri. Ni haki ya ulimi. Alimamu Zainul Abidin anasema wa haqqu lisan ikramuhu anil khana, Kuuepusha huo ulimi, kuutakasha huo ulimi, kuepukana na mambo ambayo machafu. Ukiona kwamba huwezi, basi tulia, usiongee. Si lazima kila kitu ukitolee dalili, si lazima kila kitu ukiongelee. Mtume Muhammad anasema la ya'rifu abdun haqiqata al-iman hatta yakhzuna min lisanihi, mtu hawezi akafahamu uhalisia wa imani mpaka yule mtu ulimi wake aweze kuuhifadhi, ulimi wake aweze kuuzuia, ulimi wake aweze kuudhibiti. Unapoudhibiti ulimi wako, basi na wewe unakuwa upo katika daraja kubwa. Salahul insani fi habsi lisan. Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu anasema kwamba kusilihi kwa mtu kunapatikana vipi? Kwenye kuuzuia ulimi wake, kwenye kuutuliza ulimi wake. Tabani, na hapa ni papana ndugu zanguni, ulimi hapa sisi tumeuchambua katika hali ya kuzungumza tu, la, ulimi una mambo mengi sana, tutakuja kuangalia hapo mbele. Si swala tu la kuzungumza, bali ulimi una vitu vingi ambavyo inatakikana mwanadamu ajiepushe navyo. Hadi kwenye kumeng'enya chakula, ulimi ndio una kazi hiyo. Je, chakula kile ambacho unakilainisha ni cha halali au ni cha haramu? Fi habsi lisani, uzuie ulimi wako na chakula ambacho ni cha haramu. Si kuongea tu. Vitu vyote hivi inatakikana mwanadamu achunge. Ulimi Mwenyezi Mungu ameupa daraja kubwa tu, amekupa daraja kubwa sana, daraja ya kuongea. Ulimi daraja ya kuonja, ulimi daraja ya kulainisha vyakula. Ulimi una kila jambo, kila jambo ulimi unao. Amir al-Mu'minin anakuambia kusilihi, kutengamaa kwa mwanadamu kunapatikana vipi? Fi habsi lisan, kwenye kuuzuia ulimi wake. Na ndio maana katika riwaya nyingine anasema Ali bin Abi Talib, ma min shay'in ahaq bituli sijni min al-lisan. La ilaha illa Allah. Hakuna kitu ambacho mwanadamu ni haki zaidi aweze kukipeleka jela, kwa maana ya kukizuia, kuliko ulimi. Kama kuna vitu ambavyo inatakikana uvizuie sana tena sana tena sana, basi ni ulimi ndio inatakikana uuzuie. Ulimi inatakikana uupeleke jela. Usiwe ni mwenye kuutumia ulimi kila wakati, hasa katika mambo ambayo si yenye kustahiki. Watukufu wa Uislamu, inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi na nyinyi ambao mnatufuatilia katika darasa hizi tuwe ni wenye kuweza kudhibiti ndimi zetu kutokana na mambo machafu ambayo hayastahiki katika sheria. Insha Allah, katika darasa inayofuata tutaangalia kipengele chingine katika haki hizi hizi za ulimi mpaka tuweze kukamilisha insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.